Jaka.
Naam ndugu yangu.
Mimi naona saa hizi masuala ya kupika pika huko naanza kwenda kupika shemeji yako huko anapoishi kwake.
Eh.
Mezani ametulia vizuri kabisa. Ila unajua tena si tulikuwa tunaungaunga tu kiaina.
Na mimi labda niwatoe wasiwasi katika kijiji chetu na tarafa yetu ya Ulaya iliyopo ndani ya wilaya ya Kilosa hii ni tofauti na kule nani Dodoma. Hapa bwana, mazao yote yapo hapa. Utalima viazi vitamu sawa, utalima viazi mbatata sawa, utalima hata vya nani masuala ya miogo miogo, ufuta, mpunga, mahindi, mazao yote yapo. Lakini shemeji, kuna wambea kijiji cha hatari.
Kweli eh?
Wewe tulia na mume wako, fanya maisha na mume wako. Kwa hiyo shemeji, karibu sana kwetu.
Asante shemeji, na mimi nakushukuru.
Asante rafiki yangu.
Niambie Nina.
Ujue Mgiza toka arudi sasa hivi anitafutia pesa. Nashindwa hata kumuelewa.
Nina. Wewe si ndio sababu lakini au unatusaulisha hapa?
Mimi ni sababu?
Ndio.
Una maana gani kusema mimi ni sababu?
Wewe ushamfumania na Mginza. Sasa unavyosema kutafuti, wewe unajua yeye anajisikiaje? Wewe unampenda kweli Mginza?
Hey. Nikwambie kitu. Amenifumania, hajanifumania, lakini mimi kiukweli bado nampenda Mgiza.
Sawa, ingelikuwa wewe. Sawa. Wewe umemfumania nini? Afa anakwambia bado anakupenda, wewe unajisikiaje?
Hivi naomba nikuulize swali. Hivi wewe upo upande wake au upo upande wangu? Maana sikuelewi sasa.
Amna, ni kitu cha kuzungumza Nina. Kwa sababu gani? Wewe amekufumania na mwanaume kabisa. Yaani wewe face to face. Leo hii unasema anitafuti, sio alikuwa hivi na hivi.
Hivi nikuulize swali. Wewe upo upande wangu au upande wa Mginza? Maana sikuelewi.
Hapana. Wewe umemchiti, hujamsaliti, haumpendi. Tena umefumaniwa ile face to face kabisa hivi. Haya, unataka katoka mjini sasa hivi. Labda tayari ana vidada vingine huko. Sio utakonda bure kisa wanaume. Zingatia katoka mjini sasa hivi.
Unanichekesha rafiki yangu.
Kweli achana nao tu bwana. Wanaume sasa hivi ndio jinsi walivyo. Sawa, kitu ambacho mimi nakushauri ni kuachana nao.
Nikwambie, nimesikia ushauri wako. Ila mimi nampenda sana Mginza, nitajua nini.
Atakuumiza kichwa nini, achana nao tu.
Sawa?
Katoka mjini sasa hivi. Atakuwa na wengine huko. Kwa achana nao tu bwana.
Kweli. Basi.
Hebu tuangalie mada nyingine.
Hapa nimekumbuka. Kuna yule ndugu yako anaitwa nani? Rafiki yako anaitwa nani? Mjini. Mwanangu Mgiza kaja na chombo mtaani kwetu. Kaja na demo na maasi maasi hivi, alafu nakuta yaani mwanamke wako labda kashaachana naye.
Yule binti Mjamaika.
Kama na maasi maasi, maana huyu mimi na hapa kamwacha. Lakini kijiji hiki si unakijua?
Eh.
Si unakijua lakini?
Yaani nisikia jamaa yangu ameamua kuoa demu wa mbele. Yaani katoka na Dodoma kwao, kuoa na nafuzi mtu mwana kama Jamaika fulani rasta za ukweli sio za kuungaunga. Kwa hiyo sasa ameamua kufanya hivi kwa sababu mabinti hapa hawaeleweki. Wanawake akili kubwa wanazingua sana. Sawa. Kwa hiyo mshikaji wangu ameamua kutafuta demu mwingine kutoka Dodoma kutoka naye kanisa hapo, kwa sababu anataka tete.
Yaani kijiji hiki si unakijua lakini.
Haya, anao nini?
Oe.
Vipi ndugu yangu?
Sawa, mambo ni yako.
Safi, karibu.
Kama kawa.
Ah, vipi?
Fresh, yangu fresh. Kama kawa. Leo nimetulia.
Tulia bwana ndugu yangu, wewe useme.
Eh?
Yaani bwana kuzungumzia sasa hivi hapa.
Vipi tena?
Hamna, sio hata umeleta nani binti kama nani wanaita kusini wa Jamaika. Basi, kwa hiyo sasa jamaa akawa anamzungumzia hapa.
Yule si mzinguaji. Unajua alichokifanya? Eh, sasa kwa hiyo chana naye.
Lakini nyumbani kwema.
Uko fresh.
Bwana bora umewahi hapa. Basi ndugu yangu, hapa kuna dili. Dili lenyewe hapa kuna godauni, kuna bosi atakayejenga godauni hapa. Kwa sababu tulishaanza kufanya kazi siku fulani hivi. Kwa hiyo kuna msimamo hapa katikati, kwa vitu viendeleze. Kwa sababu unaweza kusaidia fundi kazi au mtu wa mjini.
Sasa leo naona kuuliza bibi.
Ah, kwanza ngoja wewe.
Unifahamu ndugu yako wewe?
Ah, wewe brother. Hivi ndugu yako anaona kwa shamba wewe anaenda kufanya kazi saidi fundi? Huyo anafanya kazi.
Hizo ndio kazi zetu.
Basi sikiliza basi kwanza. Lakini hapo wewe unapojua sema kuna kufanya kazi. Ah, mimi kule siendi, nitaenda wenyewe.
Sasa wewe huyu aende kwa sababu gani? Huyu alishakula hela. Alikuwa shilingi 10,000 akati shilingi 7,000 yake kalapa 10,000 yote aliyeshika.
Na ndio maana mimi nimewatafuta nyie ili niongeze watu. Ndio kule kidogo ni yaani utasema nina dharura, kwani vipi? Mimi ndio kwenda kusema.
Bibi,
Be,
sasa umeniita afu uniambii.
nimekuita mtoto wangu hapa kwa shida moja. Kupita kwangu mimi kuna kuhusu wewe kukukabidhi mkoba, yaani kukurithisha, vinakwenda kwa ulisi, kwa sababu katika mila zetu sisi kuna kulisi mikoba ile ya uchawi. Kwa hiyo nimetizama mtu wa kumrithisha ni wewe.
Bibi bwana.
Nimecheka.
Sio kwamba nacheka kwamba nakudharau. Hapana. Lakini najaribu kufikiria hivi mimi na masuala ya mikoba wapi na wapi? Mimi na unavyoniangalia. Na hiyo mikoba bibi wapi na wapi?
Sikia nikwambie, ulivyo ndivyo hivyo ulivyo, na mkoba utachukua, lazima uchukue wewe, hakuna mtu wa kulisi zaidi ya wewe.
Hata wewe unavyoniangalia mimi na wakulisi mikoba. Hapana, bibi, umekosea.
Unajua utakapokataa baadaye ukija kupata matatizo usije kwa sijui utamlalamikia nani, sijui utamkasirikia nani. Na hii inapaswa wewe lazima uchukue huu ulisi, ni lazima.
Hivi nimeshasema mimi siwezi kulisi masuala ya uchawi. Kwanza siamini kupitia uchawi. Siwezi.
Nakwambia utaweza. Sasa uchawi wakati ndio upo katika damu kwenye familia yetu na ukoo wetu, leo wewe unaukataa kwa sababu zipi? Kinachokufanya unakataa?
Bibi, kwanza kiupande wangu mimi hayo mambo siamini kabisa. Nimeshasema bibi, sihitaji hizo habari za uchawi.
Ulivyo ndivyo hivyo ulivyo, na mkoba utachukua, lazima uchukue wewe, hakuna mtu wa kulisi zaidi ya wewe.
Nimesema sichukui na naondoka.
Nakwambia utalisi na utachukua. Ka mtoto wewe,
Sichukui, nimeshasema sichukui hiyo mikoba.
hey, we mtoto utachukua.
Sichukui na naondoka.
Ndugu yangu umeadimika.
Ah, mambo mengi tunajua.
Naona upo na mgeni.
Eh.
Dada, mambo?
Ah, na dharura naelekea mara moja tu hapa mbele.
Basi sawa, sie tupo mtaani. Mtaani kutembea tembea.
Ah, karibu nyumbani.
Haya bwana, asante, karibu kwetu.
Karibu uje msalimie.
Haya.
Ah, karibu.
Karibu.
Mimi naondoka.
Bwana wewe nini?
Vipi, uko poa?
Poa.
Naona sasa hivi mashallah Mwenyezi Mungu anajali.
Una vituko wewe.
Hamna. Sawa. Kilichonileta hapa. Kutoka huko nilipotoka. Si nilikwambia kuhusu wanaume hawa ndugu yangu.
Kuna mpya gani?
Mginza. Nimemkuta huko barabarani. Nilikwambia ana mpenzi mpya katoka naye mjini, wewe mbishi. Nimemkuta huko barabarani wapo wote. Tena wanapotembea wameshikana mikono hapa.
Mginza umemkuta na mwanamke?
Na mwanamke. Sasa mwanangu na mimi upo huko.
Mginza.
Mama achana naye. Na ule mdada nahisi hata sio hapa. Nahisi alipotoka huko kaja naye.
Ni Mginza huyu huyu wa kwangu mimi au?
Sasa yupo tena. Hivi unadhani kama bado anakukumbuka? Sasa kwamba anakutafuta hata kwenye simu.
Utakuwa umemfananisha bwana.
Mimi simjui Mginza kwa hiyo. Sema mimi simjui. Bwana yeye ndio hivyo. Mimi Mginza nimemkuta huko, uamini usiamini utajua mwenyewe. Ila Mginza achana naye, shabadilika. Ana mpenzi mpya sasa hivi.
Hivi ile swala unaniambia ni serious? Kwamba umemkuta Mginza yuko na mwanamke mwingine, si ndio?
Ndio.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Bwana, mimi ndio taarifa kama hivyo nimefikisha. Kwa hiyo fanyie kazi, fanyie kazi. Kwa heri.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Poa.
Mginza. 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 Hey, ameupaa umoto.
Una shida gani? Una shida gani? Una tatizo gani hapa?
Najua mwanaume ni mnafiki sana. Tena ni mwongo. Hivi kwani ungeniambia mimi ukweli?
Ukweli gani tena mke wangu?
Kuna msichana hapa alikuja. Anaitwa Mina. Ni nani yako?
Mke wangu. Mina alikuwa ni muda mrefu sana, zaidi ya miaka 2, lakini nishaachana naye ndio kufikia hatua ya kuja kufanana naye. Na wala sijawahi kwamba kuishi naye kama navyoishi naye.
Unanidanganya.
Kweli mke wangu, siwezi kudanganya.
Unanidanganya. Kama ingekuwa mpenzi wako wa zamani, kwa nini leo kaja? Kwa nini kaja? Na kaongea mambo mengi sana.
Sawa, sio uongo. Unajua wanawake wengine ni wakorofi. Basi tu kwa sababu amesikia kwamba mimi nimeoa, nadhani ndio imekuwa sababu ya kuja kukutia. Lakini mimi ni mtu ambaye nakupenda sana wewe. Siwezi kuwa na huyu sijui Mina. Mina ni siku nyingi sana. Nimeshakaa siku nyingi mno hadi nimeshakusahau.
Please, unanidanganya. Unataka jinsi unavyojielezea. Unaonekana ni muongo.
Hamna mke wangu. Wala siwezi kudanganya. Wewe ni mtu
Eti leo haje kwa sababu sasa niona mimi kweli.
Mke wangu. Hebu naomba uniamini. Sawa, hebu nyamaza kwanza.
Niache.
Mke wangu. Ah, ni mambo ya kuzungumza, hebu nyamaza kwanza.
Ya kuzungumza. Ya kuzungumza. Yaani unachukulia simple sana, si ndio? Eti mambo ya kuzungumza.
Naomba unielewe. Mimi nakuahidi, mimi nakupenda sana wewe. Nimekupa nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu. Siwezi kuruhusu mtu yeyote akaingia na kuingilia Mpenzi yangu, kweli nakupenda sana wewe. Na mimi kuhakikisha kwamba nakupenda wewe nitamuonyesha. Ama atarudi tena kidogo mjini wako. Nitamuonyesha. Utaona.
Nitaona.
Utaona.
Sawa, na mimi nakuahidi. Endapo akirudi tena hapa, akikanyaga miguu yake hapa, mimi siku hiyo hiyo naondoka. Sijali kama umenikosea, sijali kama umenitolea hela kwetu, sijali chochote. Naondoka mimi kwetu.
Kwa sababu ya mpuuzi usiweze kukubali kuondoka.
Sawa.
Hawezi akasababisha mimi na wewe mapenzi yetu yaishe. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nisamehe kwa sababu sikujua.
Nisamehe.
Mimi unajua amekuja kusumbua sana.
Mimi amezingua nini akatumisha chana nao.
Yaani kaja pale kamtukana mchezo shemeji yako. Sasa mimi nashangaa mfika pale na kuta shemeji yako analia. Kumuuliza ndio ananiambia habari kama hizo.
Lakini Mginza, ujue wewe usipokuwa makini mke wako utamwacha. Mabinti wa huku ndio walivyo. Yaani wakikuona umekuja na mwanamke mpya wanataka waharibu ndoa yako. Sio, umeelewa? Kwa sasa hapo wewe kama usipokuwa na akili hata mwezi hapo umalizi. Mke wako unagombana naye na anaachana naye. Bila kushauri wewe kama mwanaume simama kwenye familia.
Ni kweli. Mimi mwenyewe nimeshamwahidi shemeji yako. Kama atarudi tena nitakachomfanya sijui mimi nitakuacha.
Piga makofi. Yaani mtu kama anakamata unapiga makofi. Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Ile kazi niachie mimi. Mimi na viwanja vyake vyote navijua. Na rafiki yake mkubwa ni Salma yule. Kwa mimi hapa nikitoka hapa kama sio leo kesho, mguu wangu mpaka kwao nikifuata na wachana makavu bana, achaneni na Mginza kwa sababu anashauriwa na Salma. Sawa. Wakileta za kuleta mnapiga makofi. Mimi sina mambo mengi bwana.
Yaani mambo ya ajabu.
Hilo ndugu yangu basi limeisha na mimi nimekuelewa kabisa. Lakini kingine ndugu yangu sasa hizi bado zako nauma huko kwa kweli mafua shughuli sio. Sasa hapo kama ungekuwa na jelo nisaidia nikaje tangawizi kidogo au toa wana.
Poa.
Jelo yenyewe ndio hiyo.
Haya haya. Hivi Mina, hivi kwa nini unapenda sana unifuatilia? Kilichokufanya uende nyumbani pale kwanza kunitukana mpenzi wangu?
Hiyo ndio salamu ya kwenu Mginza.
Sio hivyo. Wewe haiwezekani kuenda kutia vurugu nyumbani. Shida ni nini?
Ngoja nikwambie Mginza, mimi ndio nimeenda na bado nitaendelea kufanya tifu kila siku. Ule kikaragosi chako na mimi nani mwenye maana?
Kumbuka Mina, wewe ulishaachana na mimi muda mrefu na wewe ulinitenda vibaya. Sasa inakuwaje unaendelea kuniingilia kwenye maamuzi yangu? Mina, sitaki ugomvi na wewe. Sitaki kabisa yani univuruge akili yangu. Kama kunivuruga ulishanivuruga. Mina, tafadhali, hebu naomba ufanye mambo yako, uachane na mimi.
Unajidanganya Mginza. Mimi nakupenda na nitaendelea kuwafanyia vurugu kila siku mpaka umwache yule mwenzio.
Mina, naomba unielewe. Yaani sitaki uniingilie. Mina, nimeshakuelekeza. Kama utaendelea, mimi utaniona mbaya tu. Mimi naomba uniache.
Mginza, Mginza, Mginza. Nakwambiaje, utaona wewe na huyo mwenzio, labda sio mimi Mina. Utaona wewe, nenda.
Hivi wewe Salma na rafiki yako Mina mna tabia gani nyinyi?
Kuna nini tena?
Sio kuna nini? Wewe kinachoendelea unakijua.
Kuhusu nini?
Rafiki yako Mina anamng'ang'ania rafiki yangu Mginza. Kama mtu hamtaki, kwa nini asiachane naye? Kwa nini?
Kwani Mginza na Mina wanawasiliana? Toka muda mrefu hawasiliani.
Jua kama kuna siri hapa duniani. Duniani hapa hakuna siri, na wewe ndio unamshauri rafiki yangu. Sasa kwa taarifa yako, wewe acha kumshauri rafiki yako Mina kuendelea na rafiki yangu Mginza.
Mimi tena.
Mginza sasa kaja na mfumo wake mpya na maisha yake. Sio, umenielewa?
Mjaka, Mginza na Mina wameshachana toka muda mrefu na hawasiliani. Shida nini sasa?
Sasa basi mimi naondoka. Kamwambie rafiki yako, aachana na rafiki yangu. Sio, umenielewa?
Mimi tena namshauri. Mimi mwenyewe nipo single, nimshauri yeye kuwa na mahusiano. Inawezekana? Zingatia yule Mginza ana mke wake.
Mimi naenda, habari zako ndio hizo.
Bibi, zako mimi nimekaa nikafikiria juu ya swala lile ulioniambiaga, nimeamua nikubali.
Swala gani mjukuu wangu uliolikubali wewe?
Bibi bwana, sikuhusu ile mizigo ulioniambia utanikabidhi.
Wewe huyo umekubali wewe hapo, wewe mwenyewe kabisa umeamua kuja kukubali leo hii. Umewaza nini? Sijaamini kwa sababu ulishakataa na hujatamani. Leo hii unakuja kuniambia umekubali. Kweli? Ulichokifikiria kikubwa mpaka kuja kukubali ile mizigo na ulinikatalia kwa
Bibi bwana, mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria, nikaona sina sababu ya kukataa. Akati ni bibi yangu afu unanipenda, mimi naamini unanitakia mema, ndio maana nimeamua nije nikwambie unikabidhi.
Mimi na huyo huyo unayemjua mimi?
Ndio. Ndio.
Nashukuru mjukuu wangu, kama kweli umekubali kwa dhati na kwa moyo wako wote, basi mimi haina shida, ukabidhi nitakukabidhi, lakini sio kwa sasa. Nafikia muda saa 10 mjukuu wangu, njoo mimi utanikuta nimeshaweka mambo yangu yote vizuri, nimeenda kule makaburini, nimeshaandaa kule vizuri. Ukifika hapa tu na kukabidhi mizigo yako mjukuu wangu. Kwa kweli ninafurahi sana. Yaani mimi leo nitalala na furaha jamani. Kwa kweli nitafurahi sana.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo mida saa 10 saa 10 nije.
Njoo mjukuu wangu, njoo tena. Yaani ndangu mkabidhi ya yuno mwana mkoba. Eni ndiye go leo ndazeka ndahela nguvu. Uholeogo mwana mkoba uno. Yaole yafanyie kazi. Embo mizimu yachemeni hapa. Yahugana mwana yuno yakole mkoba uno. Yeye yawe mkuu kuliko heri. Namkukabidhi. Nawe uwe pamoja nami. Maana kakuhochera mkoba uno haufanyie kazi. Au mkoba uhochera kumali. Ufanye goya kazi zako.
Mizimu, nashukuru sana kwa kunikubalia na kuniona nafaa kufanya hii kazi. Naahidi kuwa nitakuwa mwadilifu, nanyi mtanitumia kadiri mpendavyo. Mizimu ya babu na mabibi, mimi mjukuu wenu nimejitoa kufanya kazi hii.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mina, mbona sasa hivi nimekuwa sikuelewi mpenzi wangu? Wewe mwenyewe unaelewa mapenzi yetu tangia kitambo. Lakini sasa hivi umekuwa mtu wa chenga chenga sana. Mimi sikuelewi shida nini? Mina. Mbona hii hali tangia hapo nyuma ulikuwa upo hivi Mina? Yaani sikusomi au kwa vile karudi mjinza ndio maana umeshaanza kujiuliza.
Hivi nikuulize, kwa hiyo umeniita hapa unilaumu au umeniita hapa ili iweje?
Sio kwamba nimekuita hapa ili nikulaumu. Mimi nimekuita hapa ili tu nikuelekeze kwamba wewe tambua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Na ukishamuona mwenzio kwamba sasa hivi anayumba yumba, inabidi umuite umuelekeze. Hiyo ni mimi nimekuwa sikuelewi, yani sikuelewi kabisa. Maana kila nikikuhitaji unakuwa una mambo mengi, maana una emergency, nikikwambia tuonane unakuwa una mambo kibao, shida nini? Na ndio maana nimekuita hapa ili nikuelekeze wewe kama mpenzi wangu.
Unachoniambia natekeleza na ninafanya kwa wakati. Alafu sasa hizi tena unakuja unanilaumu au nielewi, sijui nini. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Nitoe roho yangu nikupe au? Sasa nisikilize tena habari za huyo mjinga sitaki kuzisikia ndani ya masikio yangu. Sawa? Kama umeniita hapa ili uendelee kunilaumu, baki mwenyewe.
Sikiliza basi Mina.
Tena na mimi.
Mbona unakuwa na kisilani siku hizi wewe? Jamani. Shida nini kwani? Kitu gani ulichotaka kwangu sijakupa wewe mwanamke? Wanawake hawa unaweza ukajikunywa sumu yani. Yaani wanawake wengine bwana, kitu gani alichotaka sasa mimi sijampatia? Yaani amekuwa mtu wa kisilani kisilani, mimi simuelewi, yaani shida si nini?
Oh, Mjaka. Ah, sio rafiki yangu. Ah, sio Mjaka mimi tatizo. Yaani mke wangu ghafla tu yani hali yake imebadilika. Yaani imebadilika hata sielewi nini kimemkuta. Maana hapa hata kuongea haongei. Yaani yupo tu yani mimi sielewi kabisa. Sawa basi kama unaweza kuja, hebu naomba uje. Sawa, wewe fanya hivi. Ndio. Haya, sawa.
Ingiza. Halo.
Oh, Mjaka. Ingia, ingia Mjaka.
Vipi ndugu yangu?
Yaani kama unavyoona. Maisha yako kama ameamka yuko hivi. Yaani hata sielewi nini kimemkuta.
Kwa hiyo amelala ghafla tu.
Yuko hivi hivi. Sielewi kabisa.
Sasa sikiza, sasa ndugu yangu, hii na wasiwasi itakuwa malaria. Kwa sababu malaria ndio staili yake hiyo. Sasa cha kufanya bila kupoteza muda, mimi nitoke nje muandae shemeji twende hospitali.
Sawa sawa, mimi nakufanya.
Basi hamna shida, niko nasubiri hapa.
Haya poa. Unaweza ku
Muandae bwana.
Sawa.
Ndio.
Nataka kumwambia kwamba jambo moja. Mgonjwa wenu hana tatizo la aina yoyote ile.
Dokta, hana tatizo?
Hana tatizo lolote. Nimejitahidi yani kadri niwezavyo, lakini hana tatizo la aina yoyote.
Dokta, hana tatizo kabisa.
Hana tatizo la aina yoyote.
Lakini dokta, mbona mgonjwa amekaa yuko serious sana? Wanasema tatizo lake nini? Maana tunachanganya.
Ni kweli iko hivyo, lakini kwa magonjwa baadhi huwa yanachelewa sana kujitokeza. Kwa hiyo nilipima ndio hivyo, hana tatizo la aina, yaani hana shida aina yoyote ile.
Kwa hivyo nitawapatia dawa. Sawa, kwa sababu kuna magonjwa mengine yapo ambayo yanachelewa kujionyesha, sawa. Kwa hiyo nitawapatia hiyo dawa mtaweza kaitumia, baada ya siku mbili tatu mtarudi tena.
Sawa. Ndio kabisa.
Mmoja kitu nitajaribu na dawa nitawapatia, mtapita hapo dirishani hapo, nitachukua hiyo dawa nikamwangalia, baada ya siku mbili nitarudi tena.
Sasa sawa.
Haya, sawa. Vitu vya mwili navyo mboga mboga za majani.
Sawa. Basi.
Sawa.
Nimeshajieleza sana ndugu zangu, tena sana, lakini kabla ya kujieleza nilijua lazima mtakuja kwa mganga Kinywea. Nilijua mtakuja, mtakuja kwa Kinywea. Imbeni, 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 imbeni. Nilijua mtakuja, mtakuja kwa Kinywea. Nilijua mtakuja, mtakuja kwa Kinywea. Mlipojieleza panatosha sana, panatosha sana.
Ndio.
Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Mlipokuja kutoka nyumbani, mmekuja na mtu ambaye nyinyi hamjamuona.
Nani huyo? Tuambie nani?
Lakini sasa sisi waganga tumepewa masharti tena makali, hairuhusi kutoa siri ya mtu anayemloga mgonjwa. Naonelea huruma sana sana. Sasa basi, tatizo la mgonjwa wenu, we kijana, mke wako hujampata muda mrefu, uongo kweli? Mimi ni mganga original, nimetoka Sumbawanga, nina uwezo wa kumuinua huyu kumpeleka juu na nikamrudisha chini.
Ndio. Ah, usifanye hivyo bwana, kwa sababu sana.
Unataka nimgeuze awe na ndevu kama wewe?
Hapana, nataka apone.
Lengo situmponyeshe, sasa anapona.
Ndio.
Lakini sasa mgonjwa wenu kafika hapa kwa Kinywea, shida imeisha, shida imeisha.
Saidie mganga.
Lakini tatizo kubwa lilomkuta mgonjwa, kwanza ni mgeni kwako, uongo?
Ndio mgeni.
Ni kweli.
Alafu alipofika mgonjwa umekuja na mbwembwe kali, ulikuwa mara unakula pilau, mara sukuku, mara nini. Ndio sababu kubwa ya kuumwa kwa mgonjwa.
Ah, kweli.
Na aliyesababisha hivi sasa
Sasa mganga,
jirani yako wa mkono wa kulia.
Au Baba John. Baba John.
Lakini msidiskasi sana, kwa Kinywea shida imeisha. Ila sasa ili mgonjwa apone, inatakiwa mnisikize kwa makini sana, na masharti machache lakini makali.
Sawa.
Cha kwanza, mkiondoka hapa, mkishafika mlangoni nyumbani, mwenye mke wako anatakiwa ujambe ufuzi mkubwa. Sasa
Mganga wako.
hakikisha, hakikisha, narudia tena, hakikisha. Unanielewa vizuri?
Nakuwa vipi?
Usipige kamasi kutwa nzima.
Ah, mganga umeleka kwenye mafua bwana. Mganga sisi kwa tunaumwa mafua sasa.
Mafua haijalishi na kazi yangu. Lengo lenu mgonjwa apone asipone?
Apone baba, nataka apone. Apone. Ah. Mganga hosi kidogo lakini.
Lakini sasa katika tiba yote nitakayoiendesha kwa mgonjwa huyu, mtamtafutia 1,200,000.
Ah.
Sio, sina maana kwamba mlete yote. Niletee 800,000, itabaki 400,000. Tutakuwa tumemaliza
Mganga, si watu wa kupona wenyewe upo.
kabisa kabisa. Mimi ndo mganga mkubwa, nimetoka mbali, nimevuka mikoa mingapi, na uhakika na kazi yangu.
Sawa mganga, jitahidi. Nampenda sana mganga.
Hela hiyo ipo baba. Hela ipo hiyo.
Tafuta sasa, mke wangu anaumwa, nataka apone sasa fanya.
Najua unampenda sana mke wako, ndio maana umemleta. Nawagea dawa, lakini mnatakiwa muiamini. Wewe ndo rafiki yake. Sawa, chumia hayo majani.
Haya.
Ukiona jani lipo ndani ya himaya yangu, dawa.
Ha!
Chuma chuma chuma.
Sijajua mbona nisingekuja huko. Ndio karibu.
Unaijua kazi yake?
Ah, sijajua kwa sababu ya kufahamu.
Hakikisheni mnazingatia sharti la kwanza.
Sawa. Sawa.
Nimesema sharti la kwanza lazima ujambe.
Nimekuelewa mganga.
Vizuri sana. Hiyo dawa ni dawa kubwa sana. Kila mtu anapona, lazima apone kwa ugonjwa wa kulogwa na binadamu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi ni waruhusu mwende, lakini mgonjwa wenu atapata tu nguvu ya kutoka mpaka nyumbani, kwa sababu huu singa una kila kitu.
Sasa ndugu yangu, kwa mganga ndio sio kuondoka.
Lakini sasa mwisho msigeuke nyuma, na ndala msivalie hapa mpaka mnavuka wigo.
Sawa. Sawa sawa.
Atakayevaa ndala basi mwili mzima utamuuma. Sawa sawa.
Nimekuelewa.
Na harusi.
Sasa ndio.
Nilijua mtakuja, mtakuja kwa kinywea. Nilijua mtakuja, mtakuja kwa kinyea.
Kama mpiga na mimi na goti nakaa mlangoni. Sawa. Mimi nabeba ndala. Mimi nabeba ndala. Mganga kwa hili.
Mmesahau simu?
Azani kumbusha.
Fadhali mnaondoka. Eti oh, mganga mganga. Mimi siwezi kwa saliti wachawi kwa sababu wao na mimi tunafanya kazi moja. Kweli nimetoka mbali, lakini mimi nilikuwa ndundani tu. Sasa ile niliyowagea sharti kwanza la kwanza lile lile wakiweza kujamba. Alo, najua Mungu atakuwa kawasaidia, lakini mayai ya chura sijui kama watayapata wale. Lakini ngoja tusubiri matokeo. Hela ukiniletea hela yangu hakuna shida, lakini mimi sina lolote ndugu zangu. Ngoja nisubiri matokeo.
Haleluya! Yesu ni Bwana. Yesu anaweza. Yesu anasema atawapumzisha na hiyo mizigo. Mizigo ni nini? Mizigo ni dhambi ambazo watu wanazitenda, dhambi ya ulevi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uchawi. Hiyo ni mizigo. Watanzania wenzangu, mje kwa Yesu. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu yuko tayari kukupa msaada wake jioni ya leo. Yesu yuko tayari kukuokoa jioni ya leo. Ukimkabidhi Yesu maisha yako, Yesu atakutoa mizigo yako, Yesu atakuokoa. Yesu anawapenda watu wote, anawapenda Watanzania. Yesu yuko tayari kuwatetea, Yesu yuko tayari kuwaponya. Ndugu Mtanzania, uje kwa Yesu jioni ya leo, uje kwa Yesu jioni ya leo. Haleluya, haleluya! Yesu anawapenda Watanzania, hata kama ni mgonjwa, Yesu anakuponya. Hata kama umeshindwa namna gani, Yesu yuko Anaweza kuponya, anaweza kuokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yuko tayari kukusaidia. Yesu yuko tayari kukuponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu naomba mtetee mtumwa wako. Mungu naomba msaidie. Yesu mtie nguvu. Yesu mponye katika jina la Yesu. Kila roho za mateso, roho za mapepo na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Pigwa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Naendelea kuwaalika watu wote mje kwa Yesu. Yesu anaweza, Yesu atawaponya, Yesu atawatetea, Yesu anawaita mje kwake jioni ya leo.
Mjaka, na mimi sielewi. Unajua tumezunguka kila sehemu, lakini bado mpaka sasa hivi naona mke wangu hali yake si nzuri.
Ndio wanasema kweli, lakini mimi kuna njia nimegundua ambayo naifahamu sana. Hiyo njia hii ndio itakuwa njia ya mwisho, kwa sababu tumeshaenda kwa waganga, tumeshaenda hospitali, kote tumefeli. Mimi nilikuwa natoka zangu huko njiani, nimepita sehemu kule barabarani, nimemkuta mchungaji anaombaomba, anasema kwamba anaweza akasaidia mtu akamwombea akapona. Sasa kama tumeshaenda kwa waganga, tumeshaenda hospitali, mimi naona vizuri kabisa bora nimfuate yule mchungaji aje tukamwombee shemeji nyumbani, kwa sababu hivi tukizubaka mpoteza shemeji.
Sasa kama ni hilo wazo basi hilo wazo zuri.
Kwa sababu ni kumfuata tu kwa mchungaji, twende bwana kwa mtoto anaumwa, mtoto kamwombee.
Mjaka, tulifanyie kazi. Mimi ninachotaka tu shemeji yako apone.
Na mimi na imani atapona, kwa sababu kama yule mganga, angalia masharti magumu katugea, yaani ni kutukomoa. Sasa
Yaani mimi nimeshindwa kuelewa masharti gani yale?
masharti magumu, mayai ya samaki unapata wapi?
Basi hebu tufanyie kazi.
Sasa hivi bwana, tuachane na mambo ya nguvu za giza, sio tuachane nao. Sasa hivi kama tunaamua kumwamini Mungu, tumfuate yule mchungaji atusaidie, amuombee, inawezekana akapona.
Sawa.
Basi mimi naona sisi kama vile niondoke zangu nikamfuate kule nije naye, kama ikimkosa kwa atakaye mimi nakuja naye.
Basi wewe jitahidi rafiki yangu.
Sawa, wewe niko kule nyumbani tutaenda kutembea sasa.
Sasa utatembea, mgonjwa atamwacha mwenyewe. Huwezi kutembea, unajua sasa hivi yani nimekuwa vile nimepigwa roho.
Basi sawa, ukamfanya kama kazanikie naye kula chakula anakula.
Hey. Sawa Mjaka.
Ah, mimi nakuacha. Kwa hiyo bwana mtumishi, karibu sana.
Ndio. Asante, asante.
Na lakini huyu ndio shemeji yangu nikwambia mgonjwa, na huyu ndio mume wake.
Asante sana. Aha.
Kwa karibu sana bwana mtumishi.
Sawa. Asante sana.
Ndugu yangu, huyu ndio bwana mtumishi, nikwambia kuna mchungaji, mtu anambia ndio huyu. Kwa hiyo nimekuja naye sasa.
Mchungaji karibu sana.
Asante sana. Asante, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Mimi Mungu atakuponya.
Amen.
Basi tusimame.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Baba unaweza, Baba unaweza,
Unaweza, unaweza,
oh, unaweza, oh, unaweza, oh, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, unaweza, unaweza.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wewe Mungu unayetazama mateso ambayo wanadamu wanateseka, mateso ambayo Ibilisi amewatesa watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta dada huyu mikononi mwako, e Bwana. Mungu unayetazama mateso ya wanadamu, wewe mwenye huruma kutoka mbinguni unawahurumia wanadamu, naomba uponyaji wako sasa ukashuke ndani ya dada huyu, ukamponya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakemea roho za kuzimu, mapepo, majini, wachawi waganga waliomtesa maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Shetani toka nje, mapepo toka nje. Toka, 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 uwe mzima. Amen. Asante Yesu. Basi ndugu Mungu
Anakwenda. Hello. Ha?
Shemeji.
Halo, mchungaji Amina, ubarikiwe mchungaji.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana jamani.
Ni Yesu aliyemponya.
Muulize swali. Nani anakuponya?
Nani anakuponya?
Yesu.
Yesu. Basi tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amina mchungaji. Amina.
Amen. Asante Yesu, asante Yesu.
Amen.
Hakuna jina jingine tulilopewa hapa chini ya jua. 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 Jina litupalo kuokolewa kwalo, hili ni jina la Yesu. Jina litupalo kuokolewa kwalo, hili ni jina la Yesu. Jina litupalo kuokolewa